Tamthilia gani kiupande wako wewe binafsi ambayo daima utaikumbuka?
Tamthilia mimi as mimi, nafikiri Jua Kali, Bunji, ni tamthilia ambazo nitazikumbuka sana kwa sababu mfano kama Jua Kali, Luka ni karakta ambaye nimeishi naye zaidi ya miaka 5 6, kwa amekuwa ni sehemu ya maisha yangu. Najua ameweza kunibadilisha hata lifestyle ya kuvaa, kuongea, kwa sababu muda mwingi ni mtu ambaye namuigiza, kwa hiyo yupo na kwa nitamkumbuka. Bunji ni series ambayo mimi mwenyewe nilipata fursa ya kuiproduce, ni series yangu mwenyewe binafsi, kwa hiyo toka nimeanza kuigiza sijaiproduce series zaidi ya Bunji, unanielewa. Kwa hiyo ni tamthilia ambazo nitazikumbuka zaidi.
Bwana, mimi umeeleza tamthilia mbili hapo, lakini unapozungumzia Bunji ni tamthilia ambayo imeenda viral sana na watu wengi wameanza kukufuatilia kuanzia pale. Jamani, nani ilikuwaje ile, yani kwenye kuiandika, kwenye kufanya vile vitu ilikuwaje kwa kwenye kazi gani?
Hakuna kazi nyepesi kwa sababu mimi mara nyingi kazi ambazo huwa nazifanya ni napenda challenge. Ukija kuangalia Bunji ni action series, tena haijafanyika Dar es Salaam, imefanyika mkoani. Kwa kuwatoa hapa watu, kuwapeleka kuanzia uandishi, location scout haikuwa rahisi, lakini mimi nakubali na namshukuru Mungu nilipata timu nzuri, kuanzia DOP, director, hata waigizaji wenzangu walijitolea, lakini kikubwa mimi nashukuru sana watu wa Mbeya kwa sababu walichukua kama jambo lao, naelewa. Kwa kwangu mimi nilitua mzigo, mimi nilipambana tu kuipata series, kwa nilivyoipeleka Mbeya waliipokea ikawa ya kwao, kwa mimi kwangu nikawa napumua, namshukuru Mungu.